Hesabu 13 kuanzia mstari wa 17. Bila shaka umefika mtu wa Mungu, na natamani tuanzie kusoma pale. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepaona, nitakutangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya. Bwana, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina misitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua sina haja ya kujitambulisha, tunafahamiana, si ndio jamani? Amen. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na niwashukuru wote wote. Siwezi kufuata itifaki za kuwatambulisha kwa sasa, lakini namshukuru Mungu kwa ajili yenu na namtukuza Mungu. Asanteni sana. Ninatamani tuzungumze jambo moja asubuhi ya leo, tuanze nalo, pengine Mungu akitupa neema tutaendelea nalo siku ya kesho. Jambo hili nasema maswali ya kujiuliza kuhusu fursa, au niweke kwa mfumo wa mrahisi kwamba maswali muhimu ya kujiuliza unapotaka kutumia fursa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuonyesha baadhi ya maandiko hapa, tutapita humo, lakini pia tutakuwa tunapata nafasi ya kuomba. Kwa nini? Kwa sababu unapoiona fursa mbele yako, kabla ya kuitumia au namna ya kuiendea, kuna mambo mbalimbali ya kufanya. Tukianza tu moja kwa moja kwenye hiki ambacho tunakiona hapa, ni habari za Musa na wana wa Israeli. Wanafika mahali, lakini wanajua wanakoelekea ni Kanaani. Sasa wanakojua kwamba wanaelekea Kanaani, ili wafike, kuna mambo ambayo walitakiwa kuyafanya. Na mimi ninachokipenda hapa ni kwamba hawakwenda tu ile kiroho kwamba kwa sababu Mungu anatujua na Mungu anatupenda basi tuendage tu. Waliamua kujiuliza baadhi ya maswali, na Biblia inasema walituma wapelelezi. Sasa kwenye kutuma wapelelezi wanaenda Kanaani. Kanaani ukumbuke ni nchi ya ahadi. Kwa hiyo ningekuwa nakwambia kuhusu Kanaani kwenye maisha yako ya kawaida, ni eneo au level fulani ya maisha ambayo Mungu alikuahidia. Kuna ngazi fulani Mungu amekuahidia. Kama ni kiuchumi, kuna ngazi fulani Mungu amekuahidia. Kama ni kifamilia, kuna ngazi fulani ambayo Mungu amekuahidia. Sasa ili ufike kwenye lile eneo, kuna baadhi ya maswali inabidi ujiulize. Na kuna namna mbili. Kuna namna ya kwanza ya kujiuliza wewe ukisimama kwenye nafasi kama Musa, maana kama kiongozi. Kwa hiyo ukiwa, tuchukue mfano ni mfanya biashara. Ukiwa wewe ndio unafanya biashara, alafu kuna mtu ni mfanyakazi wako. Kwa hiyo kabla hujajibu swali la ile biashara inakuwaje, yule mfanyakazi inabidi wewe uwe na maswali ambayo utampa pia huyo mfanyakazi awe anayejibu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Lakini kuna nafasi ya upande wa pili ya kuwa wewe kama mpelelezi, kuna mahali ambapo wewe ndio unakuwa mfanyakazi. Kwa hiyo ukiwa wewe kama mfanyakazi, wewe ndio unakuwa mpelelezi. Wewe una uhakika yule bosi wako atasimama kama Musa kukupa maswali ya kujibu kwamba unaifikiaje ile nchi yaani ni ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna maswali ambayo tutayaona hapa kwa undani, na yapo mengi, ukiyahesabu hapo hayapungui 13. Kwenye haya tu ambayo Musa alikuwa anaeleza. Lakini tutayachambua kadri Mungu ambavyo atatuongoza. Lakini tamani uchukue hiyo, kuna ahadi fulani au kuna kiwango fulani ambacho Mungu amekuahidia kwamba utafikia. Sasa ili ukifikie hicho kiwango ni lazima ujiulize maswali. Usiwekeze sana ukiroho kwamba Mungu atajua nitavuka tu. Haiendi namna hiyo. Kuna mambo ambayo lazima ujiulize, ujifikirie. Kuna namna ambayo Mungu anawaelekeza.
Kwamba hapa jiulizeni maswali, tumeni watu. Kuna wakati ambao nitakuonyesha habari za Yoshua pia. Hii ni mbinu pia ya kiuongozi. Kwa hiyo kama wewe ni kiongozi pia nisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa tuyarudie yale maswali. Biblia inasema basi Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Sikia mtu wa Mungu. Nchi ya Kanaani wanazijua habari za hapo. Yaani wana wa Israeli kwa kiasi kikubwa nchi ya Kanaani walikuwa sio mgeni kwao. Kwa sababu babu yao Ibrahimu ndio aliyeahidiwa. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, nchi ya Kanaani ndio nchi ambayo wameambiwa kwamba ndio ina maziwa na nini. Kwa hiyo wanajua kwamba pale tunapokwenda wanapajua. Lakini kwa nini walazimike kujiuliza maswali? Yaani natamani upate hiyo kiu, kwa nini walazimike kutuma wapelelezi kwenda kule kabla hawajaondoka wote kundi zima? Hilo ndo natamani uanze kuchukua. Okay, niweke misingi ya mambo kadhaa alafu nielewe mtu wa Mungu. Jambo la kwanza, Mungu ndiye aliyewaagiza kutuma watu. Ukianza pale mwanzoni, Biblia inasema Mungu akasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu. Kwa hiyo Mungu ndo anayekuagiza kutuma nani? Watu. Unaweza ukatumwa wewe kama mfanyakazi, kama nilivyozungumza, kama mpelelezi. Kwa hiyo una uhakika kama Mungu ndo aliyekutuma. Lakini unaweza ukajituma mwenyewe kama Musa. Uwe una uhakika unapokwenda shambani, uwe una uhakika ndio Mungu amekutuma hapo shambani. Tunaelewana? Unapokwenda dukani, uwe una uhakika Mungu ndo aliyekutuma. Kama unafanya kazi chini ya mtu, uwe una uhakika unafanya kama mpelelezi. Lakini cha pili, baada ya kwamba Mungu amekutuma, una uhakika kwamba kama Mungu amekutuma ana hoja au ajenda kwenye hilo jambo. Tuko pamoja? Mungu ana mpango fulani ameuweka kwenye maisha yako kwamba namtuma huyu mtu kwenye lile eneo, nina kusudi. Ndio maana alipowaambia wafike, hakusema wafike mahali popote. Cha kwanza alisema wafike milimani, ili wakiwa milimani wao wana uwezo wa kuchungulia maeneo yaliyoko chini. Kwa hiyo kuna maeneo au kuna mkao fulani ukifika shambani usikae kiholela holela. Unatakiwa ukae katika eneo ambalo au ukae katika mkao wa kwamba una uwezo wa kuziona fursa kule chini. Ndio maana nikasema ni maswali ambayo unatakiwa ujiulize ili uweze kuona hii fursa naitumiaje. Okay, niongeze kitu kingine. Pamoja na kwamba wamefika kwenye eneo la tukio, Biblia inasema kuna wakati ambao walitakiwa kupita katikati ili huku waone na upande mwingine wa nini waone. Kama ni kushoto waone, kama ni kulia waone, waone, wajifunze. Wajifunze alafu waje na majibu. Kingine nilichokiona kwenye Biblia, Biblia inasema Musa aliwaagiza wanaporudi warudi na matunda ya ile nchi. Okay, tuanze na swali la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya swali la kwanza? Uko tayari kwa ajili ya swali la kwanza? Biblia inasema Musa akawatuma ili wakaipeleleze nchi. Angalia swali kuhusu nchi. Lipo kwenye ule mstari wa 18. Anasema mkaitazame nchi. Ni ya nini? Natamani ufike. Biblia inasema mkaitazame nchi ni ya nini? Ni ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma kwenye kamusi ya Kiingereza kuhusu neno mkaipeleleze. Nikaona neno ambao wametumia pale, wametumia neno hili hapa. Wametumia neno scout. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Kiingereza wametumia neno scout, yani au to scout. Yani sasa kwenye hiyo to scout nataka tu nisome ile tafsiri ambayo wametumia kutafsiri. Anasema hivi, na kuwa na kalimani hapa hapa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni kukusanya taarifa kuhusu adui, kuhusu nafasi, uwezo na mtembeo wa adui yako. Yaani hii neno to scout ukikutana kamusi unaweza ukatafsiri. Sasa mimi natafsiri kwa Kiswahili kabisa kwamba ni kukusanya taarifa za adui juu ya nafasi yake, uwezo wake, strengths, Ule nguvu anaweza katika lipi, alafu na zile movement zake anatembeaje tembeaje. Sasa nitasogea kidogo, nitasogea kidogo tena. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa tuingie kwenye hili swali la kwanza. Biblia inasema mkaitazame nchi ni ya namna gani. Anapozungumza juu ya kuitazama nchi kwenye tafsiri tena ya Kiingereza, ili neno nchi la hapa hili la kwanza ametumia neno land kwa maana ya ardhi. Sawa jamani, nasema ametumia neno land au ardhi, kwamba unapotaka kujua kwamba hii ni fursa unaweza kutumia, hakikisha unafanya upelelezi, unafanya uchunguzi, tambua nafasi, ubora na uwezo wa hii ardhi. Okay, nitumie mfano rahisi sana na mimi utanielewa. Unapotaka kufanya kilimo, ni vizuri na ni lazima ufanye uchunguzi kuhusu ardhi, kwamba hii ardhi ina uwezo kiasi gani, inaweza ikastawisha mazao ya aina gani. Kwa hiyo huwezi kupanda tu zao lolote. Watu wa Mungu, tunaelewana? Huwezi tu kupanda eneo lolote, unakwenda ukijua kabisa kwenye eneo hili kuna aina fulani ya mazao yanakaa. Kama limekaa katika mteremko, unajua katika aina fulani ya mazao siwezi kupanda kwa sababu maji yatayasukuma, yataelekea bondeni. Kuna aina fulani ya upandaji pia inaamua. Kwa hiyo ardhi inaanza kuamua aina ya matunda, ardhi inaanza kuamua aina ya mazao. Ardhi pia katika ulimwengu wa roho huwa inaamua aina ya biashara. Ndio maana kuna mahali pengine aina fulani ya biashara inapatikana, ila kuna mahali pengine haipatikani kabisa. Okay, nitumie tena mfano mwingine. Siku moja ile siku nakuja hapa, siku ya kwanza nikakutana mchungaji anatoka mjini na mimi nilikuwa ndo natoka mjini, akanipa lift, tunaanza kurudi, tunakuja hapa. Tulifika sehemu moja panaitwa Lundamatwe pale, na naamini wengi mnapafahamu. Tulifika mchana, ilikuwa saa 7 saa 8 hivi, tukakuta yule jamaa anauza mahindi. Unanielewa? Tukakuta yule jamaa anauza nini? Mchungaji akasimama akauliza swali hivi, kwa nini wewe unauza mahindi wakati ni mchana na watu wengine wengi wanauza mahindi usiku? Akasema hivi, yaani sio usiku, jioni, yani kuanzia jioni na kuendelea. Si ndio hiyo inaeleweka hiyo? Akasema hivi, hapa Lundamatwe wateja wengi wanapita mchana na haya malori. Kwa hiyo nikisema nisubiri jioni nakosa wateja. Kwa hiyo ukianzisha biashara, angalia eneo ulipo. Kidogo umenielewa, sio? Nitaka upate hiyo kidogo tu, kwa sababu ukifanya vitu kwa kukariri kwamba nikiwa Dar es Salaam naweza nikafanya hivi, nikiwa Mbeya naweza nikafanya hivi. Ukiwa Iringa usisahau. Nilikuwa nashangaa sana baba, Iringa ya kwetu tena bora hata huku kuanzia Ilula sijui Mtua kidogo tumechangamka. Iringa mjini ukiamka saa 1 bado maduka hawajafungua saa 1. Sasa maeneo tunatofautiana maeneo. Kuna mahali pengine, ndio maana watu wanakuambiaga hivi, ukienda Dar es Salaam usiende kuuza masweta. Uongo kweli? Kwa nini? Maeneo ndio yanaamua fursa, kwamba hapa nilipo ninataka, nina nchi ya namna gani, inaendaje endaje hii nchi. Kuna maeneo ambayo kwa sababu ya baridi nenda na masweta. Kuna maeneo ambayo kwa sababu kuna joto, tafuta nguo nyepesi nyepesi. Ukienda na nguo nzito hawanunui. Kwa hiyo unaweza kumlaumu Mungu, oh, Mungu hii. Hamna. Ni wewe ndio hujaamua kujiuliza haya maswali. Kwa sababu Mungu aliwawekea wana wa Israeli makusudi kwamba mnapokwenda jiulize hii nchi ni ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina uhakika ya kwamba utakapokwenda namna hiyo utakuwa umeenda na Mungu, kwa sababu unakuwa unajiuliza, Mungu, hili eneo ni la namna gani? Hii ardhi inasema kitu gani? Hii ardhi inapo inasema kitu gani? Kwa unapozidi kwenda, hata kama nchi itabadilika, bado Mungu atakuwa upande wako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameamua na kukuelekeza. Kwa hiyo atakapokutuma kama mpelelezi au atakapokupa nafasi ya kuwatumia watu wengine kama wafanyakazi, kama wapelelezi kwako kwenda kuhakikisha kusudi la Mungu linatimia, bado Mungu atakuwa upande wako. Kwa nini? Yeye ndiye aliyekuelekeza kufikia hiyo level. Kuna ahadi ambazo Mungu amekuwekea.
Lazima awe yeye akuelekeze aina ya maswali ya kujiuliza, na swali mojawapo ni kujiuliza kuhusu hali ya kiroho ya ardhi. Tutaingia ndani kuzungumza hali ya kiroho ya ardhi. Kuna maeneo ambayo yalishakataa aina ya vitu, kuna maeneo ambayo yalishabariki aina ya vitu, ya bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo hizo, ili uzifikie, ni lazima uende na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa dakika kidogo nikuonyeshe kitu kingine hapa. Kwa dakika kidogo nikuonyeshe kitu kingine. Tusome kitabu cha Mambo ya Walawi 19. Tupo bado kwenye hoja ile ile ya nchi ni ya namna gani. Tupo pale Mambo ya Walawi 19, tuanzie mstari wa 23 na hadi 25. Tuanzie mstari wa 23 hadi 25. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 23 hadi 25. Biblia inasema, nanyi hapo mtakapoingia nchi ile, mkiwa mmepanda miti ya namna zote kwa ajili ya chakula, ndipo mtayahesabu matunda yake kama ni kutokutahiriwa. Muda wa miaka mitatu miti hiyo itakuwa kwenu kama kutokutahiriwa, matunda yake hayataliwa. Lakini mwaka wa nne matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani. 25 anasema, na katika mwaka wa tano mtakula katika matunda yake, ili mpate kuwapa maongeo yake. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Natamani kuonyesha nini? Hali ya nchi hutegemea nyakati, na kwa sababu hiyo zingatia tena, usiige watu wengine. Hali ya nchi inategemea nini? Nyakati. Kwa hiyo zingatia hizo nyakati, pia usiige watu wengine. Yesu anapoeleza hii habari ya nchi na mahusiano yake kama fursa, alitoa mfano wa mpanzi. Si mnakumbuka ule mfano wa mpanzi? Alisema hivi, katika mbegu ambazo alizitoa yule mpanzi, kuna mbegu nyingine zilianguka njiani, si ndio? Anasema watu walipita wakazikanyaga, kwa hiyo hata hazikuota, na hata kama ziliota basi ikakanyaga kanyaga zikafa. Kuna mahali ambapo unaweza kuwa umeweka mtaji afu kumbe ni barabara. Kwa hiyo watu wakipita wanazikanyaga, sio kwenye udongo mzuri. Kuna mahali ambapo unaweza kuwa umeweka mbegu zako, umewekeza mtaji wako kwenye eneo ambalo limesongwa songwa. Alitufundishaga mwalimu mmoja kwenye mambo ya habari, akasema usipambane kupeleka bidhaa za aina moja kwenye soko moja, unasababisha ushindani usio na maana. Yaani haimaanishi kuiga, ndio maana nikakwambia usikazane kuiga. Wewe ni wa kipekee, fanya kipekee. Nasema hivi, wewe ni wa kipekee, fanya kipekee. Hata kama watu wengine wanafanya kitu cha aina fulani, wewe fanya kitu cha pekee yako ambacho Mungu amekuelekeza. Unapokwenda kwenye soko, angalia Mungu anakuelekeza kufanya kitu gani kulingana na hali ya kiroho ya ardhi ile. Kwa hiyo hata kama watu wengine hawafanyi, wewe fanya peke yako, ukijua ya kwamba nina uhakika Mungu atakuwa upande wangu na Mungu atakayenifanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba niseme tena. Yesu anasema kwenye ile aina tofauti tofauti ya zile mbegu, maeneo ambayo walipanda, anasema kuna nyingine imeota kwenye mawe, kwamba sehemu pana udongo mchache, kwa hiyo imeota alafu imekosa udongo. Oh, Mungu akupatie udongo mzuri katika jina la Yesu. Kila mahali ambapo unakwenda kupanda mtaji wako, kila mahali ambapo unaenda kuwekeza nguvu zako, kila mahali ambapo unakwenda kufanya kazi yako, oh, Mungu akuinulie udongo mzuri, akutengenezee udongo mzuri, ili kadri unavyozidi kusogea Mungu aweze kukufanikisha. Kadri unavyozidi kusogea Mungu aweze kukufanikisha, na Mungu akupe ushindi, hata kama kuna ukuta mbele kama wa Yeriko, kwa sababu umetuma wapelelezi, umejiuliza maswali kuhusu hali ya kiroho kwenye hilo eneo. Oh, Mungu ataziangusha hizo kuta katika jina la Yesu. Kila mahali utazidi kusogea. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu za Mungu ambazo zinakwenda na wewe unapokubali kuwa mpelelezi. Haleluya. Natamani tumuombe Mungu hapa kwa muda ambao Mungu ametupatia, tumuombe Mungu kidogo kuhusu hali ya kiroho ya ardhi yako. Ombea shamba lako, usiache. Wapo watu ambao wao wanaamua kuchachua ardhi. Simama.
Lakini ombea maeneo yako ya nyumbani. Nitakuonyesha kesho, Mungu akinipa neema, mahusiano ya mafanikio ya ardhi na mtu. Biblia inasema utakieni amani huo mji, kwa sababu katika amani yake na nyinyi mtapata amani. Kwa hiyo ukitakia mafanikio amani, mafanikio ya mji, nitakupa na shuhuda nyingine, kwa sababu kati ya shuhuda moja hapo nimeshangaa Mungu. Nikiwa nyumbani kabla sijaenda masomoni, nilikuwa naombea sana madhabahu za fulani, lakini ndio nikajikuta nimefika nikawa nimemiliki pale. Ukiwa unaombea kitu hata kabla hujakimiliki, Mungu atakupa kumiliki katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kusifu na kuabudu, mtuongoze hata wimbo mmoja tu, hata kama ni dakika moja au sekunde.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa, utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Tuende mbele za Bwana kuombea maeneo yetu. Takia amani, takia mafanikio, takia baraka kwenye ardhi yako, takia baraka pale nyumbani, takia baraka shamba lako, takia baraka eneo lako la biashara, takia baraka eneo ambalo unakwenda, takia baraka ile lengo na ngazi ambayo Mungu amekuwekea kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo Mungu amekuahidia ili yaweze kutimia, ni lazima uyapeleleze, na namna ya kuyapeleleza katika ulimwengu wa roho, kuna maswali ambayo yanaonyesha hapo. Bwana Mungu wa majeshi, tunajua jinsi ambavyo kuna mambo ambayo umesema unatuwazia mema, unatuwazia mema, na kwa sababu Bwana unatuwazia mema juu ya kesho yetu, ndiyo ahadi yako Bwana, ile ahadi yako ya mafanikio tunapoisogelea Bwana, tusaidie kuendelea kutafakari hali ya kiroho kwenye hiyo nchi, hali ya kiroho na kimwili katika hiyo nchi, hali ya hewa ya ile eneo Bwana, inawezekana ni joto sana, tuelekeze namna ya kutembea katika hilo joto ili tuweze kuvuka salama. Inawezekana kuna baridi sana, tuelekeze kuvuka katika ile baridi na kutumia vizuri kama fursa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, asante kwa kutuelekeza juu ya upelelezi wetu. Unatuelekeza kama viongozi kama Musa, lakini unatuelekeza juu ya upelelezi wetu kama vile wale wapelelezi 12. Tunajua jinsi ambavyo majibu yao yalitofautiana. Tunaomba Bwana utufananishe na kina Kalebu na Yoshua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hai Bwana, neema yako Mungu ikawe pamoja nasi, ikatusaidie kwa utukufu wa jina lako tunapotembea katika mtembeo huu Bwana, tukaione kweli yako na tukaione neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, tupe neema yako na tupe nguvu zako tunapokwenda, tunapozidi kutembea Bwana, tupatie watu kama vile kina Rahabu ambao Bwana atatupokea katika hali ya upelelezi wetu katika jina la Yesu Kristo. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Tunautakia amani mji huu wa Ilula na mafanikio yake. Tunaitakia baraka kwa utukufu wa jina lako. Neema yako ikawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe Baba ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe Baba ni Mungu wetu, Yehova ni Mungu unayeweza. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo na asante kwa ajili ya neema yako na kila mmoja aliyefika mahali hapa. Ee Bwana, E Mungu, nafsi yake isijione unyonge, lakini na ikabidhi mikononi mwako sadaka yake ambayo alikuja nayo asubuhi ya leo, ipokee na uibariki kwa utukufu wa jina lako e Bwana. Sadaka ya muda ambaye ameutoa kufika mahali hapa, sadaka ya fedha na mali na vitu mbalimbali ambavyo amevileta kwenye madhabahu yako, ninaomba Bwana uvipokee kwa shukrani, lakini Bwana umwelekeze juu ya hali ya kiroho kwenye eneo la nyumba yake na kwenye kila jambo ambalo alifanya. Kwa utukufu wa jina lako tumekuomba, amen. Pigie Yesu makofi. Asante, Mungu awabariki sana. Mungu akitupa neema, kesho tena tutakutana, tutaendelea kidogo kwenye haya ambayo Mungu ametupatia, na Mungu awabariki sana.